Na kwingineko, chama cha Jubilee kimewapokonya wabunge 16 nyadhifa zao katika bunge la kitaifa kwa madai ya kwamba ni wakaidi. Spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi katika tangazo lake kwa wabunge amesema kwamba utaratibu wa kuwaondoa wabunge hao unaoegemea mrengo wa Tanga Tanga katika chama cha Jubilee ulifuata kanuni za bunge. Waliofurushwa ni pamoja na Kimani Ichung'wah kutoka kamati ya bajeti, Gladys Shollei kutoka kamati ya utekelezaji wa sheria, Victor Munyaka aliyeongoza kamati ya michezo na William Cheptumo kutoka kamati ya haki na sheria. Wengine waliopokonywa nyadhifa zao ni Alice Wahome, Moses Kuria, Robert Pukose, Fred Kapondi, Joyce Korir, Khatib Mwashetani, Catherine Waruguru miongoni mwa wengine. Baadhi ya waliofurushwa walifanya kikao na naibu rais William Ruto katika jumba moja lililo mkabala na barabara ya Riara hapa jijini Nairobi lililobandikwa jina la Jubilee Asili Center. Awali Ruto alitoa msaada kwa makundi ya vijana na akina mama kutoka maeneo bunge.
Hoteli zimefungwa, kiosk zimefungwa, bodaboda hakuna kazi, watu wa matatu makanga hawana kazi, na tuko na matatizo katika kila sehemu. Kila Mkenya mahali popote alipo pia ako na uwezo ya kusaidia mwenzake, kwa sababu serikali haiwezi kufikia kila mtu. Serikali itafanya sehemu ile kubwa,